Je, unajua unaweza kuokoa maisha kabla hata ya kufika hospitalini? Sekunde chache zinaweza kufanya tofauti kati ya uhai na mauti. Swali ni je, umejiandaa? Karibu utazame kipande kifupi kutoka mafunzo ya huduma ya kwanza iliyoandaliwa na The Same Qualities Foundation yakiongozwa na mkufunzi mbobezi Bahati Ng'obo hapa Arusha. Haya si mafunzo ya kusimulia tu, ni vitendo halisi. Haya si maarifa darasani pekee, ni ujuzi wa kuokoa maisha. Haya ni maandalizi ya kuwa shujaa pale dharura inapojitokeza. Wengi walikuja kama washiriki wa kawaida, leo wanaondoka wakiwa na ujasiri, uwezo na uthubutu wa kuchukua hatua pale inapohitajika. Ujuzi huu hauhitaji cheo, unahitaji utayari. Kila mtu anaweza kujifunza na kila mtu anaweza kuokoa maisha. Mafunzo haya hufanyika kila mara katika viunga vya ofisi ya The Same Qualities Foundation ambapo makao makuu yake yapo hapa jijini Arusha katika ukumbi wa kimikutano wa kimataifa AICC. Usikae nyuma wakati unaweza kuwa sehemu ya suluhisho.
Kitu kingine ambacho tunatakiwa kujua ni kuhusu mtu ambaye ameungua na moto. Inatokea watu wanaungua na moto, sio? Ameungua na maji. Na hapa tunaposema moto, tunasema tu ni moto, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanya wewe ukaungua. Sawa? Kuna umeme. Ukipigwa na shoti ya umeme vizuri unaweza kuungua. Sawa? Maji ni moto ule. Maji ya moto yale. Sawa? Kemikali, kuna baadhi ya kemikali zinaweza zikakuunguza. Si ndio? Kama umesoma form 4, kuna kemikali kama sulfuric, wanasema tindikali, sio? Zinaunguza. Kwa kuna baadhi ya tindikali zinaweza zikakufanya zikaunguza ngozi yako. Lakini sio hilo tu, hata baridi inaunguza. Ngozi inatuprotect sisi kuwa attacked na bakteria. Ikifunguka maji yanapotea, ikifunguka wadudu wanaingia. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo inabidi ufikirie namna ambavyo utaweza kukava hicho kidonda na kupunguza maumivu. Tuseme huna dawa, sawa, lakini inabidi upunguze maumivu. Unachofanya, unaweza ukachukua kitambaa kisafi ukamfunika. Hapa sasa hatuangalii kwamba utaingiza bakteria au hutoingiza, kwa sababu ukiacha kufunika kidonda kiko wazi, ukiacha kufunika bakteria watakuja watashambulia vizuri tu. Kwa hiyo it's better ukafunika. Kwa hiyo chukua kitambaa kisafi, cover, dress hiyo sehemu, alafu ndo aende hospitali. Hiyo kudress inapunguza upepo kwa unakuja unampiga, kwa sababu ngozi iliyopo hapo haipo, imeshaondoka. Ule upepo kadri unapokuja unamgonga pale, maumivu anayapata ni makali. Kwa hiyo unafanyaje? Hakikisha umepakava hiyo sehemu. Kama ameungua mwili mzima, anatetemeka, funike na blanketi. Sawa? Mfunike na blanketi vizuri, kwa sababu tumesema anapoteza joto na anapoteza na maji. Kwa usipomfunika inakuwa ni issue.
Alafu hii kama amevunjika hapa, kikawaida nitakiwa tuiloki na hii. Kwa hiyo kwako wewe ile hii hapa ni fupi.
Unaweza
Hii unainyosha tu vizuri. Kwa hiyo nainyosha vizuri. Sawa. Nainyosha alafu natengeneza huku curve.
Curve.
Sawa. Alafu naiweka hivyo yanashika. Kwa hii naweza nikaibendi ninavyotaka mwenyewe. Sawa. Naweza nikaibendi alafu nikimaliza nafunga. Kwa mtu ambaye amepata changamoto. Kwa nikimaliza nafunga vizuri. Sawa. Nafunga hapo nishamaliza. Kama inaweza ukaa hapo, unaweza ukakaa ukaweka ile triangular bandage ikawa ina msupport.
Ikawa ina msupport.
Sawa.
Yeah.
Kama haiwezi, kama hauna ile unachukua kamba unaifunga hapo na unafunga huku. Kwa hiyo inakuwa ina msupport hapa hivi. Isikae limening'inia. Kuna ugumu hapo. Umekabwa. Kwa hiyo hii inakuwa shingoni. Sawa? Hivyo. Yaani hii inaonyesha ishara kwamba umekabwa. Duniani kote ukiona mtu amefanya hivyo ni aina ya kukabwa. Mguu wangu umeona nimeweka hapa.
Yeah.
Sawa? Hii ni kwa ajili ya kunisupport. Ikitokea umepoteza fahamu, mimi hapa nisianguke, usalama kwanza. Sio?
Usalama kwanza ndio.
Alafu tulisema natafuta mimi kitovu hichi hapa.
Yes.
Sawa? Kitovu hichi hapa. Natengeneza ngumi juu yake. Yule jamaa alikuwa anapima kutoka hapa kuja hapa katikati.
Yes.
Kwa rahisi mimi kufanya hivi kutoka hapa kuja hapa. Naonaga natafuta kitovu, naweka vidole viwili kwa juu yake. Alafu mkono wa pili unakuja hapa. Sawa?
Yes.
Alafu nakuwa na push. Umesikia? Moja. Sawa?
Yeah.
Mpaka tano.
Mpaka tano.
Alafu naweza nikabendi, alafu nikapiga 1, 2, 3, 4, 5. Sawa? Kimetoka, hakijatoka. Narudi tena huku. Nafanya. Sawa?
Yeah.
Mpaka usikie kimetoka.
Kimetoka.
Utasikia anaongea au utasikia anakohoa, lakini inaweza ikatokea akapoteza fahamu. Nilikuwa naye hivi. Nikipoteza fahamu nakuja naye. Nakuja naye. Nakuja naye. Nakuja naye. Nakuachia hapo.
Okay.
Sawa? Alafu na nini nafanya?
Hapo kuna ile kumshtua kwa
Ajana kushtua hivi. Unaanza CPR moja kwa moja.
CPR moja kwa moja.
Akipoteza fahamu moja kwa moja CPR.
Moja kwa CPR.
Kwani tunaenda moja kwa moja?
Kwa maana
Kadri tunavyogandamiza hewa inakuwa ina push. Kwa hiyo kadri inavyogandamiza hewa ina push. Kwa hiyo ikipush kinakuwa kinasogea.
Kinasogea. Umesupport kichwa chake.
Steps ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Sawa, angalia kipo au hakipo. Sio? Sio? Angalia kipo hakipo. Haya, 4, 5. Umekiona. Hii tunayofanya hapa ni kwa mtoto wa kuanzia siku moja mpaka mwaka mmoja. Siku moja mpaka mwaka mmoja. Lakini kwa mtoto ambaye ni mwaka na kuendelea, unaweza yeye ukamkalisha kwenye kiti kama mimi, au akasimama wewe ukakaa kwenye kiti, alafu ukafanya kama tulivyokuwa tunafanya kwenye adult.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa una push 1 2 3 4 5. Sawa? Alafu kanainama tena unapiga. Sawa? Kwa mtoto ambaye ni zaidi ya mwaka. Akipoteza fahamu anaanza CPR.
Wewe mwenyewe usalama wa mgonjwa, kama kuna kitu cha hatari unakitoa. Na jambo la pili, Adam's apple, unashuka kidogo, nasikiliza kwa mtu mzima.
Safi.
And then nikiwa nasikiliza ni huku moja kwa moja naangalia if ana respond kwenye breathing.
Kama anapumua, kama kifua kinapanda na kushuka, sio?
Kama kifua kinapanda na kushuka.
Hakipandi na kushuka.
Hakipandi na kushuka, hapo Sisikii mapigo ya moyo, hapo moja kwa moja ni kwenda kufanya CPR.
Husikii mapigo ya moyo. Twende, twende.
Kwa maana niko peke yangu, nitafanya mara 30. 8, 9, 10, 12, 13, 14, 20, 26, 29, 30. And then naweza nikamwekea airways, kwa maana naangalia breathing kama respondi na ni ndani ya muda mfupi. Kama respondi bado, it means nitarudia tena.
Kama hauna hiyo ya kuwekea hewa, unaendelea, si ndio?
Unaendelea mpaka ifike, unaendelea, ndio.
Kwa hiyo hautakuwa haupozi. Ikifika 30 unaendelea tena, unaanza 1.
Sitakuwa sipause. Naendelea tena, naanza.
Twende.
9.
Haya, dakika 2 zimepita. Unafanyaje?
Dakika 2 zimepita na bado hamna response. Naweza nikabadilishana na mtu kama yupo karibu, narudia.
Kama hayupo unaendelea. Lakini dakika 2 zikiisha tunacheki kwanza.
Check.
Inawezekana mapigo ya moyo yamerudi.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Kama hayapo unaendelea. Kama yapo unaanza tu kumpa hewa. Sasa ambayo nataka kuelekeza cha mwisho ni kama ni ndugu yako sasa. Tulisema kama sio ndugu yako usianze kumpa hewa kwa mdomo.
Kwa mdomo.
Kama ni ndugu yako sasa, ni mwanao unataka kumsaidia. Kama kawaida pajana unafungua mdomo, sawa?
Yes.
Alafu unafungua, alafu unaweka mdomo namna hii. Alafu unampa hewa. Tena. Tunaenda tu taratibu. Sawa? Sio? Mdogo mdogo.
Mdogo. Naitwa Gervas Isaya, ninafanya kazi kwenye accommodation facilities porini. Nimeona kuna umuhimu wa kujifunza huduma ya kwanza kwa sababu lolote linaweza likatokea ukiwa kazini. Mfanyakazi mwenzako, muda mwingine mgeni, kuna haja ya kumsaidia ukiwa unasubiria huduma kutoka kwa watu wa afya. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kuanzia snake bite management, mtu akiwa ameng'atwa na nyoka, kama amepaliwa, kuna muda mwingine mpishi jikoni amejikata, ameungua. Yes, hayo yote nimejifunza na nilivyokuja sivyo ninavyotoka, nimeelewa kwa kiasi kikubwa. Na ni shauri tu, sio lazima uwe unafanya kazi porini, hata nyumbani, kwa maana mtoto mdogo anaweza akapaliwa nyumbani, unaweza ukamsaidia ukiwa unasubiria huduma za afya. Na tunajua maisha yetu ya Kitanzania, muda mwingine kufika kwenye hospitali inachukua lisali moja, muda mwingine mpaka masaa 2. Unaweza ukampoteza mtoto wakati una uwezo wa kumsaidia wewe mwenyewe.
Kwa majina naitwa Bahati Ng'obo, ni mkufunzi, niko hapa SQF, na leo tulikuwa na darasa la watu ambao tunafundisha first aid, na hawa watu ni watu ambao ni tour guide. Wametoka katika maeneo tofauti tofauti, na sisi tumeona ni muhimu kuwafundisha kwa sababu wanakutana na wageni mbalimbali na watu wanaumia kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo tumefundisha vitu vingi na wamefurahi na wamebenefit sana kutokana na vile ambavyo tumewaelekeza. Kwa hiyo tunawakumbusha watu wote kwamba hizi training au hizi course ambazo tunazitoa kwa mfano za first aid inatakiwa kila mtu awe nayo, angalau uwe na uelewa wa kuweza kumuokoa mwanao, kumuokoa baba yako, ndugu yako wa karibu anapokuwa amepata changamoto nyumbani. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote wale ambao wanahitaji kufundishwa first aid, sisi tuko tayari kwenda sehemu yoyote. Asanteni.